Mheshimiwa Magufuli,
Usisitoke bwana.
karibu sana baba.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nikushukuru sana.
Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Na leo nimekuja na baba hapa.
Yuko wapi?
Unataka kumuona? Utamuona baadaye. Yuko hapa. Kwa hiyo dhumuni langu kubwa ni kuweza kukupongeza katika huu mwaka mmoja toka niondoke hapo. Kiukweli umeendelea kufanya kazi katika misingi ile ile ambayo hata katiba ya Tanzania inaruhusu. Kuna vijana wanasema kwamba umeupiga mwingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimeona maendeleo mbalimbali. Nikiangalia lile daraja la Busisi pale linaendelea kufanya kazi kweli. Nikiangalia ile Tanzanite ambayo imemalizika hivi juzi, kuendeleza kitu si jambo dogo. Usiseme kwamba haya yote sijui yalifanywa na huyu, yalifanywa na huyu. Hapana, sisi wote ni wamoja, hatugombanii fito. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, umeendeleza mazuri sana. Pengine hata nisingekuwepo, nisingeweza kufanza vitu kama hivyo. Umeenda nje ya nchi, unaleta neema kwa Watanzania. Mwaka mmoja huu umefanza mengi sana. Ndio.
Kiukweli nilivyowaona, nilivyokuona tu, Waingereza wanasema I'm speechless. Umesema umekuja na baba, yuko wapi?
Niko hapa binti yangu, niko hapa mwanangu Samia. Kwanza nataka nikushukuru na nikupongeze.
Sawa sawa.
Nchi ya Tanzania imeweza kuongeza wakina Bibi Titi wengine kupitia wewe. Wewe umekuwa na moyo wa kishujaa katika nchi ya Tanzania kama alivyokuwa Bibi Titi wakati ule tunapigania, tunapambana kupigania uhuru katika nchi ya Tanganyika.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa tulikuwa na Bibi Titi, mwanamke alikuwa peke yake. Kwa hiyo wewe umekuwa ni shujaa na umeweza kuongeza mashujaa wengi sana.
Asante sana baba.
Na sisi huku tulipo tunakupongeza, mimi nakupongeza na tunaona unayofanya, jitihada zako unazozifanya, mimi naona
Sawa sawa.
kina kijana wangu Mkapa wanaona, Beni anaona, na wengine wengi sana, wengi wakina Kawawa wengi sana, huwezi kutaja kuwamaliza wote, wengi sana, kina Kingunge hawa wote wanaona.
Mzee Beni, Mzee Beni. Hata mzee nani huyo? Mzee Kawawa.
Kwa hiyo mimi niseme usichoke, wapo watu watakaosema sema, lakini sisi tunaona kama wao hawaoni wao. Inawezekana wao hawaoni kwa sababu wanaishi, lakini fikra zimekufa. Sijali jambo la kusema sema na watu watasema hivi, wengine hata mimi nisema, hata kijana wangu Jakaya alisema, hata kijana
Asante sana.
Hata mimi nililishwa mpaka sumu.
wangu hapa alisema. Kwa hiyo kusemwa chukulia kama ni moja ya sehemu ya majukumu yako. Sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Mizali kijana wangu amezungumza, mimi jukumu langu lilikuwa ni kukupongeza na kushukuru, niseme na uzee huu sitaki niwe mzungumzaji sana. Niseme asante sana. Yeah.
Kwaheri.